Baada ya usiku ule wa mvua ambapo mimi na Kelvin tulikiri hisia zetu, maisha ndani ya nyumba yalianza kubadilika kabisa. Ingawa hakuna kati yetu aliyesema wazi kuwa tupo kwenye mahusiano, mioyo yetu tayari ilikuwa imekaribiana sana. Kila tukikutana macho, kulikuwa na kitu tofauti. Tabasamu lake lilikuwa likinifanya nijisikie salama na hata sauti yake tu ilianza kuwa kitu nilichokisubiri kila siku. Lakini pamoja na furaha hiyo ndogo iliyokuwa ikijengeka moyoni mwangu, bado kulikuwa na hofu kubwa ndani yangu. Kila nikimkumbuka dada yangu Rehema, moyo wangu ulikuwa ukiuma. Siku moja jioni nilikuwa jikoni naandaa chakula kama kawaida. Jaden alikuwa chumbani akisoma huku Kelvin akiwa bado hajafika kutoka kazini. Nilikuwa nakata vitunguu huku mawazo mengi yakipita kichwani mwangu. Je, kweli hii njia ninayoenda ni sahihi? Itakuwaje Rehema akijua? Nikiwa bado nawaza, nilisikia mlango ukifunguliwa. Kelvin aliingia ndani akiwa amechoka kidogo, lakini aliponiona tu alitabasamu. Aisha, karibu. Alivua koti lake na kuliacha kwenye kochi, kisha akaingia moja kwa moja jikoni. Siku yako ilikuwaje? Ya kawaida tu. Akanitazama kwa makini kana kwamba aligundua kuna kitu kinanisumbua. Mbona unaonekana mbali mawazoni? Nilicheka kwa mbali. Ni mambo tu. Hakuniuliza zaidi. Badala yake alisogea karibu na meza ya jikoni kisha akasema, "Nikusaidie?" Nilimshangaa kidogo. Wewe upike? Alicheka. Usinidharau sana bwana. Kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi nilicheka kutoka moyoni kabisa. Tulianza kuandaa chakula pamoja huku tukitiana mara kwa mara. Wakati fulani mikono yetu iligusana tulipokuwa tunachukua sahani moja kwa wakati mmoja. Nilihisi mwili wangu ukisisimka kidogo. Kelvin aliniona nikishusha macho kwa aibu, kisha akatabasamu taratibu. Hali ile ilianza kuwa tamu lakini pia ya hatari moyoni mwangu. Baada ya chakula kuiva, tuliita Jaden aje ale. Usiku huo mezani kulikuwa na furaha tofauti. Jaden alikuwa akicheka sana kutokana na utani wetu. Hata yeye mwenyewe alisema, "Leo mna furaha sana nyie wawili." Mimi na Kelvin tulitazamana haraka kisha tukageuza macho pembeni. Baada ya chakula, Jaden alienda kulala mapema kutokana na uchovu wa shule. Mimi nilibaki jikoni nikiosha vyombo. Kelvin aliingia taratibu na kusimama pembeni yangu. Acha nikusaidie. Hapana, nitamaliza. Lakini hakutoka, aliendelea kusimama karibu nami kimya kimya. Moyo wangu ulianza kwenda mbio tena. Baada ya muda alisema kwa sauti ya chini, "Unajua nini kinaniogopesha?" Niligeuka kidogo kumtazama. Nini? Kukupoteza. Nilihisi pumzi yangu ikikatika kwa sekunde chache. Akaendelea, "Kila siku ninavyozidi kuwa karibu nawe, ndivyo ninavyozidi kuona maisha yangu bila wewe yatakuwa magumu." Nilijikuta nikiacha kuosha vyombo na kumtazama tu. Kwa mara ya kwanza niliona wazi jinsi hisia zake zilivyokuwa za kweli. Nilisogea pembeni kidogo nikiegemea meza ya jikoni huku nikimwangalia. Nikamuuliza kwa sauti ya taratibu, "Kelvin, unafikiri haya yote yataishaje?" Alinyamaza kwa muda mfupi kabla hajajibu. Sijui. Jibu lake lilinifanya moyo wangu kuwa mzito kidogo. Akasogea karibu nami zaidi kisha akasema, "Lakini kwa sasa najua jambo moja tu." Nini? Nikikaa mbali nawe, nihisi kuna kitu kinakosekana ndani yangu. Nilihisi macho yangu yakianza kulegea kwa hisia. Kwa muda huo wote nilikuwa nimejaribu kuonekana mwenye nguvu, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa tayari nimezama ndani ya upendo wake. Nilimwangalia usoni kwa sekunde chache bila kusema kitu. Halafu polepole nikasema, "Mimi pia." Kelvin alinitazama kwa utulivu mkubwa, kana kwamba maneno yale yalikuwa na maana kubwa sana kwake. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa kasi nilipomwona akisogea karibu zaidi. Nilijua nilipaswa kusimama na kuondoka. Nilijua nilipaswa kukumbuka kuwa yeye ni mume wa dada yangu. Lakini kwa wakati huo, hisia zilikuwa zimekuwa nzito kuliko uwezo wangu wa kuzipinga.